Bilionea maarufu nchini Tanzania Mustafa Sabodo amefariki dunia hii leo alfajiri akiwa nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam. Mtoto wa marehemu Danstan ameiambia Daily News Digital. Aidha, ameeleza taratibu za mazishi zinaendelea na atazikwa katika makaburi yaliyoko mtaa wa Bibi Titi Mohammed karibu na CBE. Marehemu Sabodo alizaliwa mkoani Lindi na alikuwa akifanya biashara katika nchi za Ufaransa, India, Kenya, Sudani, Nigeria, Zimbabwe na Tanzania. Atakumbukwa kwa mchango wake ulioanzisha Mwalimu Nyerere Foundation National alipotoa msaada wa shilingi milioni 800. Sabodo alihusika katika utoaji wa misaada kadhaa iliyohusisha kilimo, ujenzi wa visima na kusaidia wenye uhitaji. Licha ya kupooza sehemu ya mwili wake mwaka 2000, Sabodo aliendelea kufanya kile anachotaka, ikiwemo kusimamia miradi yake ya jamii, kuhakikisha inafanikiwa, ikiwemo kuchimba visima zaidi ya 280 nchi nzima. Licha ya kutoka kwenye familia ya utajiri, baadaye alifilisika na akapambana dhidi ya kufilisika huko kwa kuweka matarajio ya kuwa tajiri na baadaye akawa. Kielimu, Sabodo alisoma shule ya sekondari ya Lindi na baadaye alihitimu ngazi ya cheti katika chuo cha Cambridge. Baadaye alihitimu chuo cha Edinburgh nchini Uingereza mwaka 1965 ambapo alisoma sheria ya biashara na usimamizi wa mifuko ya fedha. Baadaye aliishi nje ya Tanzania kwa kufanya kazi ya ushauri wa kimataifa na kurejea nchini mwaka 1996 na kuwekeza zaidi. Naitwa Nambawala kwa update. Ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.